Naomba uombe kura kwa dakika 3. Kama kuna maswali watakuuliza, lakini kama hakutakuwa na maswali basi Mungu atakuwa amefanya. Karibu. Naomba apewe maiki. Karibu.
UWT moto moto. Kina mama oye! Singida safi. Kwa majina naitwa Martha Nehemia Gwau. Ndugu zangu wajumbe, mama zangu, dada zangu, wadogo zangu, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza naomba nishukuru Mungu na kina mama wa Singida kwa fursa niliyopata ya kuwa mbunge wao kwa kipindi kimoja cha mwaka 20 mpaka 25. Na leo nimekuja mbele yenu kuomba kipindi kingine cha pili ambacho cha 25-30. Ndugu zangu, katika kipindi cha kwanza cha mafunzo nimejifunza mengi na nimejaribu kufanya kwa mafunzo hayo nilionayo. Nimekuja kwenu mama zangu niwaombe kipindi cha pili ili nikafanye kazi, kwa sababu sitakuwa na cha kujifunza tena. Vipaumbele vyangu ni afya, kwa sababu natambua uchumi unaendana na afya bora. Kwa hiyo nimeanza na afya, lakini uchumi, vikundi na uwezeshaji wa wanawake kiuchumi, lakini masuala mazima ya ukatili wa kijinsia kwa watoto na wanawake, na masuala mazima ya huduma ya jamii ambayo inamfaa mwanamke au ambayo mwanamke ndio anayehitaji. Kwa hiyo ndugu zangu kina mama, kwa heshima na unyenyekevu, mtoto wenu nimeshajifunza kipindi kimoja tu. Ninawaomba mama zangu mnipe kipindi cha pili niende moja kwa moja kufanya kazi na kutimiza malengo na ile azma hasa ya kumsaidia mwanamke wa mkoa wa Singida. Ndugu zangu wajumbe, ninaomba sana, niko tayari kutumika kwa uadilifu na unyenyekevu mkubwa na kwa ushauri na mawazo yenu nyinyi wenyewe ambao mtakuwa mnanipatia. Ninaomba sana mama zangu, mimi ni mtoto wenu na naamini mtanipa heshima ya kipindi kingine cha pili ili nikafanye kazi. Nawashukuru sana na Mwenyezi Mungu wa mbinguni awaguse mioyo yenu, basi muweze kuona mtoto wenu nafaa kutumika kwa mara nyingine ya pili.
Masa, naomba uombe kura tena, utamke namba yako.
Ndugu wajumbe, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, naomba kura ya ndio na namba yangu ni namba 1. Naombeni kura mama zangu, namba yangu ni namba 1.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Ndugu wajumbe, mimi naitwa Verediana Godfrey Lie, mwana CCM halisi na mwanachama hai wa UWT mkoa wa Singida. Nimesimama mbele yenu kwa uadilifu mkubwa na unyenyekevu mkubwa kuomba kura zenu za kuniteua mimi Verediana kuwa mgombea ubunge viti maalum mkoa wa Singida. Nina dhamira ya kweli ya kuitumikia CCM, wanawake na wananchi wa mkoa wa Singida. Nina imani kwa kushirikiana tutaweza kuinua sauti ya mwanamke wa Singida hadi bungeni. Kwa unyenyekevu mkubwa, naombeni kura zenu za ndio kwenye namba 2 kwa uaminifu, uadilifu na uwajibikaji. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki.
Wajumbe swali.
Naombeni kura zenu za ndio kwa Verediana Godfrey Lie namba 2.
Asante. Naomba aitwe Aisha Rose Matembe. Wanawake safi. Ndugu Aisha Rose Matembe, mbele yako ni wajumbe wa mkutano mkuu. Waombe kura kwa dakika 3. Kama kutakuwa na maswali watakuuliza kwa dakika 3. Kama hakutakuwa na maswali inshallah. Karibu.
UWT moto moto! Rais Samia oye! Wajumbe moto moto! CCM oye! Ahemagunto abariki muleliani. Asanteni sana Mheshimiwa mwenyekiti wetu na wajumbe wote meza kuu, waheshimiwa sana wajumbe. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mungu ambaye ametujalia uzima na ametuwezesha kukutana katika siku hii ya leo. Ndugu zangu wajumbe, nimesimama mbele yenu kwa heshima na unyenyekevu mkubwa kwa mara nyingine tena nikiomba ridhaa yenu. Ninamshukuru Mungu kwa namna ambavyo tumeendelea kushirikiana katika mambo mbalimbali katika kuijenga jumuiya yetu ya UWT na katika kuhakikisha gurudumu la maendeleo hususan kwa wanawake linasonga mbele. Ninawashukuru viongozi wangu wote wa chama, wa jumuiya, kutoka ngazi za kata, wilaya hadi mkoa. Mama zangu, asanteni sana. Asanteni kwa upendo, asanteni kwa ushirikiano mlionipa siku zote ambazo nimekuwa nikihudumu katika utumishi wangu nikiwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Singida. Ninawashukuruni sana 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 mama zangu. Kwa mara nyingine tena nimefika hapa mbele yenu kwa heshima na unyenyekevu mkubwa kabisa kuwaomba tena ridhaa yenu ili tuendelee kushirikiana katika kuijenga jumuiya yetu, lakini katika masuala mbalimbali ambayo yanamgusa mwanamke. Ninawaombeni sana mama zangu kutoka Ikungi, kutoka Iramba, kutoka Manyoni, Mkalama, Singida vijijini na Singida mjini, kura zenu zote za ndio. Mama zangu wapendwa, mnanijua mtoto wenu Aisha Rose ni yule yule, sijabadilika. Mlinipa kazi nikaifanya kwa unyenyekevu mkubwa, kwa weledi na kwa ufanisi mkubwa, lakini yako yale ambayo sijafanya. Ninaomba tena ridhaa yenu, ninaomba tena upendo wenu, ninaomba tena baraka zenu, ili yale ambayo hatujaweza kuyafanya tuweze kuyafanya. Na yote haya yamewezekana kwa sababu mlinipa ushirikiano.
Omba kura mheshimiwa. CCM oye! Swali la kwanza, swali la pili, swali la tatu. Omba kura tena na namba wakumbushe.
Namba yangu ni namba 3. Namba yangu ni namba 3. Naombeni kura zenu zote za ndio. Asanteni sana.
Aitwe Grace Elias.
Moto moto! Mheshimiwa sana mkurugenzi wa uchaguzi huu, lakini na mwenyekiti wetu, niliyesimama hapa mbele yenu ninaitwa Grace Elias Mkoma, ni mjumbe wa baraza hili, lakini nimesimama hapa kuomba nafasi ya kugombea ubunge viti maalum mkoa wa Singida, nikiwa na nia madhubuti ya kuwatumikia wanawake wa mkoa wa Singida. Kipaumbele changu kama nikipata nafasi hii ni kuhakikisha kuwaunganisha wanawake wote wa mkoa wa Singida, lakini pia kuhakikisha wanawake wote wa mkoa wa Singida wanapata miradi. Mama zangu wapendwa wa mkoa wa Singida, niko hapa mbele zenu, mtoto wenu Grace Elias Mkoma. Kipindi kilichopita 2020 niliomba, lakini kura hazikutosha, mkaniahidi mtanipa kipindi hiki. Nimekuja leo, ninaomba kura zitoshe. Kwa unyenyekevu mkubwa sana mama zangu, mimi mtoto wenu Grace Mkoma, ninaomba mnipe kura za ndio leo ziwe nyingi ili niweze kuwatumikia. Nina unyenyekevu mkubwa sana na na uwezo mkubwa sana wa kutengeneza hoja na kuibua hoja ili kuleta mabadiliko kwenye mkoa wetu wa Singida. Namba yangu ni namba 4.
Omba kura tena, wakumbushe namba.
Mama zangu wapendwa, kwa unyenyekevu mkubwa sana ninawaomba tena mtoto wenu, ninaomba mnipe kura. Mimi ni Musida wa Kinyaturu, lakini mimi ni mtoto wa Kinyiramba.
Mama zangu.
Aitwe Mate meza kuu. CCM oye! UWT moto moto. Niliyesimama mbele yenu, jina langu ni Martha Alex Ndunguru. Nimesimama hapa mbele ya mkutano huu wa UWT mkoa ili kuomba ridhaa kwenu mama zangu, niweze kupewa nafasi ya kugombea ubunge wa viti maalum. Nitakuwa na vipaumbele vifuatavyo. Kipaumbele changu cha kwanza, nitajikita katika kuhakikisha mabinti zetu, watoto wetu waliokatisha masomo kwa sababu mbalimbali wanarejea shuleni kuendelea na masomo yao mpaka kumaliza chuo kikuu. Lakini pia kama mnavyojua, mkoa wetu wa Singida, sisi akina mama tulioko humu ndani walio wengi ni wakulima na wafugaji. Mwenyezi Mungu ametujalia ardhi nzuri. Nitajikita katika kuhakikisha mazao yetu tunayolima tunayachakata, tunaanzisha viwanda vidogo vidogo ili kuzalisha uchumi wa mwanamke wa mkoa wa Singida. Lakini pia Mwenyezi Mungu ametujalia sisi wanawake ni wafugaji. Nitahakikisha tunatafuta masoko kwa ajili ya mazao ya mifugo na ya mazao ya mifugo tunayofuga, lakini pia na kuyachakata na kutafuta masoko ya ndani na nje ya nchi. Mama zangu, mimi mtoto wenu, tuko pamoja katika mkoa wetu wa Singida. Ninazitambua changamoto tulizonazo na mnanifahamu uweledi wangu katika kuzitatua changamoto zenu. Mama zangu, kwa unyenyekevu mkubwa niko mbele zenu kuomba ridhaa yenu ili siku ya leo muweze kunichagua niweze kuwawakilisha katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Napiga magoti. Mama zangu, namba yangu siku ya leo ni namba 5. Ninaomba namba 5 hii muigeuze kuwa namba 1 katika ukumbi huu siku ya leo. Asanteni, naombeni kura zenu.
Nashukuru sana mwenyekiti, nashukuru meza kuu, nashukuru sana wajumbe wa mama warembo wa mkoa wa Singida. CCM oye! UWT moto moto! Singida totu. Kwa majina anaitwa Mwajuma Hussein Gimba, wa mama wenzangu, wa mama wa mkoa wa Singida. Ni mzaliwa wa Singida, ni mkazi wa Singida Hunyinga, ni mfanya biashara, ni mjasiriamali. Wamama wenzangu, naombeni ridhaa yenu, mnipe nafasi hii niwatumikie, nikafanye pale walipoishia wenzangu wamefanya, tukaongeze nguvu. Wamama wenzangu, nafasi hii ni Mwenyezi Mungu anaitoa na si mtu mwingine. Nyinyi mmekuja kuhakiki tu, lakini kwa umoja wetu tunajua Mungu ameshachagua. Kwa hiyo baada ya uchaguzi huu, si mimi, si wagombea wenzangu, atakayepata nafasi hii kwa siku ya leo, tumpe ushirikiano, tujue ndo Mwenyezi Mungu kamchagua. Amechagua Mwenyezi Mungu. Na wagombea wenzangu, tusilaumu, ni Mungu kachagua huyo. Niwe mimi Mwajuma Hussein Gimba au mtu mwingine, tumshike na si mtu mwingine. Naomba kura za ndio, nitendee haki Singida, niwatendee haki wa mama ambao wanahangaika na mizigo kichwani. Tushirikiane. Nashaurika, napigiwa simu muda wote, nakosolewa, narekebishika. Hakuna binadamu mkamilifu kwenye uongozi, wote tuna mapungufu. Nashaurika, nakosolewa, napigiwa simu, nitapokea. Nyinyi ndio matajiri wangu wa baadaye, nyinyi ndio mtakaonipa kile kiti. Nawashukuru sana. Namba yangu ni namba 6, haijalishi, najua mtaitiki. Naombeni kura zenu, naombeni kura zenu wamama, msinitupe, msinitupe, mnishike mkono, mtoto wa mwanamke mwenzenu, mtoto wa mkulima, mtoto aliyeibeba ndoo kichwani, chinga mpangaikaji ndio mimi. Asanteni sana, nawapenda, nawapenda, nawapenda tena.
CCM oye! UWT moto moto! Mama zangu, shikamooni. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wote ambao mpo meza kuu, wajumbe wa mkutano huu, mimi naitwa Fancy Haji Mkui, ni mwanasheria kitaaluma, lakini pia nimetoka kumaliza muda wangu kama mbunge wa Afrika Mashariki. Ndugu mwenyekiti pamoja na wajumbe, mbali na hapo, mimi ni mtaalamu wa usimamizi wa mahusiano ya kimataifa, lakini pia ni mwanahabari. Leo nimesimama mbele yenu mama zangu kuwaomba ridhaa ya kuwa mbunge wenu kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu kuu tatu. Moja, nafahamu kwamba ni tamaa yetu na ni tamaa ya jumuiya yetu ya Umoja wa Wanawake katika kuhakikisha tunasimama na kujisimamia kiuchumi. Mimi nikiwa nimefanya kazi na taasisi mbalimbali za kimataifa pamoja na Bunge la Afrika Mashariki, ninajua fursa na wapi pa kuweza kwenda kuandika miradi ambayo itasaidia jumuiya yetu hapa mkoani kuweza kupata miradi ambayo itaingiza kipato, lakini pili, mbali na kuingiza kipato, itasaidia jumuiya yetu kuweza kuwavutia akina mama, kwa sababu hii miradi ni miradi ambayo inasimamia ujasiriamali, ujinsia, unyanyasaji wa watoto wetu. Lakini sababu ya pili, mama zangu, mimi katika pitapita zangu, kilio chetu kikubwa ni cha watoto wetu kukosa ajira. Tumewasomesha kwa nguvu, tumewasomesha kwa jasho, lakini ajira hazitoshi. Serikali inajitahidi, lakini mimi nikiwa na uzoefu na nimeona fursa nyingi za ajira huko nilipokuwa nafanya kazi, naweza kuwaonyesha, na ukitambua kwamba serikali yetu imeshaingia mikataba na nchi kama za Falme za Kiarabu katika kupanua wigo wa ajira kwa vijana wetu na pia akina mama. Lakini sababu ya tatu, akina mama, nimeongelea kuweza kuwezesha jumuiya yetu kujisimamia kiuchumi, lakini vile vile ajira kwa watoto wetu. Lakini la tatu, tunahitaji kujua ni namna gani tutaweza kuongeza kipato kwenye mifuko yetu. Singida ni kati ya mikoa ambayo inachangia kuwezesha Tanzania kulisha kwenye Afrika Mashariki na Afrika ya Kati. Sisi tunauza vitunguu, lakini vitunguu wenzetu Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi wanakuja kuvifata mashambani. Wanaokuja kuvifata mashambani ni madalali. Tunauza mashudu ya alizeti yanaenda kutengeneza vyakula vya wanyama.
Omba kura.
Asante. Kwa kusema haya, ndugu wajumbe, naombeni kura zenu. Mkinichagua mimi, mtachagua alama ya upendo, alama ya maendeleo na alama ya kutafuta namna ya kujitegemea kiuchumi. Asanteni sana. Naitwa Fancy Haji Mkui, namba yangu ni namba 7. Naombeni kura zenu za ndio kwa unyenyekevu na heshima kubwa sana sana, mama zangu, nawaomba sana. Asanteni.
Aitwe
Mheshimiwa mwenyekiti wa kikao hichi pamoja na wajumbe wote wa mkutano mkuu wa mkoa wa UWT. Mimi kwa jina naitwa Tatu Hassan Tandu, jina la namba 8. Ninayo heshima kuwaomba mnichague Mimi Tatu Hassan ninao uwezo wa kusimamia yale yote yaliyoainishwa kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi kuhusu elimu, jamii, siasa na uchumi. Ndugu zangu wakina mama wa Singida, ninao uwezo mkubwa wa kuwakilisha vyema. Mkinipa nafasi hii, kwa uwezo wangu wote nitajitahidi kuyasimamia yale yaliyoainishwa kwenye ilani. Nitawawakilisha vyema, na mimi ni mkazi wa Singida mwenzenu, mwanamke wa Singida. Tutashirikiana kuibua changamoto zinazomkabili mwanamke wa Singida. Yale ambayo tunaweza kuyatekeleza tuyatekeleze, lakini yale ambayo tutashindwa kuyatekeleza mnikabidhi nikayapeleke kwa ajili ya kutatuliwa bungeni. CCM oye! Ninawaomba wanawake wenzangu wa mkoa wa Singida, huyu Tatu mwaka 20 alikuwa namba 3, lakini niwaambie wajumbe wa mkutano huu, sikuweza kwenda bungeni kutokana na sababu ambazo zilitolewa na chama chetu. Nikasema alhamdulillah, haikuwa nafasi yangu. Ninawaomba wanawake wa Singida kwa heshima na taazima, leo mnichague nikatekeleze yale ambayo nilikuwa nimeyakusudia kwa mwanamke wa Singida. Jina langu ni namba 8.
Swali la kwanza, swali la pili, swali la tatu.
Kwa heshima, hii namba ni namba 8. Mimi Tatu Hassan Ntandu, kitinda mimba anaweza kuwa namba 1. Naombeni ndugu zangu mnichague, hii namba 8 ikawe namba 1. Asanteni sana.